Asante ndugu zetu na dada yetu wa Fourth Estate pamoja na mheshimiwa wenzangu. Leo hii tuko hapa kwa niaba la bunge na uendelezaji wa kazi kwa bunge hapa. Leo kama wajumbe wa Third Assembly tulitarajia tukuwe na mkutano ambao tulitarajia tuongelee maneno kochokocho. Jambo la kwanza ambalo tulitarajia tuongee leo ilikuwa maneno ya statutory deduction. Jambo la pili ambalo tulitarajia tuongee ni ya kwamba uendeshaji wa assembly tuko na kidogo mvutano, na tulitaka ya kwamba the rights and the leadership to be spelled very clearly so that standoff ambayo iko kwa assembly isikuwepo, ili uendeshaji wa assembly uweze kuwa. Lakini kidogo kwa mshangao nimeweza kupata barua ambayo inanakiliwa na clerk ambaye imeweza kupostpone hiyo mkutano mpaka tarehe 13, ambao kidogo imeshutusha, kwa maana maneno ambayo tulitarajia tusemezane yalikuwa maneno ambayo ilikuwa straightforward, na ukiona hata sahii assembly vile mumekaa waandishi wa habari, unaona ni karibu hakuna kitu kinaendelea. Utaona tu ni wageni ambao wanaonekana wamekuja kuwa interrogated na park. Ukiona staffs ni kama staffs hakuna. Ukiona wachache ambao wapo wamekaa tu kwa vikundi, hakuna kitu chenye wanafanya. Hii inadhihirisha ya kwamba saa hii vile tunaposemezana kidogo katika bunge ni kama vitu zimesimama. Ndiposa tulikuwa tumeona kama viongozi, kama mimi kiongozi walio wengi katika bunge, tuweze kuketi, tusemezane, tuafikiane na tu trace roots ya hii assembly vile ilikuwa kuanzia mwanzo 2013. So mimi kwa niaba ya wajumbe wa bunge la tatu nataka kusema ya kwamba nimepokea barua kutoka kwa clerk ambaye ameamrishwa ama amekuwa advised na speaker ambaye hii meeting ikuwe postponed. Sijanakiliwa pale reasons zile ambazo zinafanya nielewe kweli hii ni reason inafanya tuweze kukosa kuwa na hii mkutano, lakini kwa hekima na heshima nitakubaliana nayo, lakini nataka kusema ya kwamba it's long time overdue that we need to dispense off with this thing, and going by the members' outcry and the staff's outcry, I want to request the clerk and our honorable speaker that we are requesting for the meeting to be held as earlier as possible, next week. If it is late, Monday. If the worst goes to the worst, let us have a meeting on Tuesday so that we are able to dispense of these issues and run assembly the way it has been in the previous years. Thank you.
Nimeshika hapa statement ya one of the staff, na hiyo one of the staff statement yake ya Madison inasema kwamba wajaremit statutory deduction amounting to 440 which is pending for 14 months. Kama huyu staff analipa 13,000 na wajaremit 13 months while the assembly ina receive gross salary ya huyu staff, na gross salary inamaanisha kwamba ana receive net salary na plus hizo zenye anafaa kupata kuremitiwa kama statutory deduction. Huyu staff kama ni ako na loan, inamaanisha kwamba bank inampatia arrears, interest ya hii Madison yenye analipa hawezi pata. Na pia ya kuongezea tu ni kwamba hii mvutano yenye iko kati ya management clerk na finance officer, unapata kwamba service delivery haziko. Hata kwa committee hakuna vitu zenye zinafaa zikuwe, hakuna maji, hakuna nini, na hizo zina committee services hazifanyiwi venye zinatakana. Na hiyo ndio kwa sababu sisi kama wajumbe tunasimama hapa kusema kwamba tunataka hiyo mvutano ifanye nini, isuluhishe. Tunataka hii statutory deduction ilipwe ya staffs ili hao wa staff venye wanakatwa pesa yao iweze kuwekwa pahali penye panatakikana. Na sisi tunasema kama haitakuwa imelipwa kufikia Monday, bunge pia sisi hatutafungua Tuesday. Asante.
So hiyo mvutano ambao
Kwa sababu clerk mwenye alithibitishwa na koti hajapatiwa mamlaka yote ya kufanya nini, ya kufanya kazi yake. Na kuna mvutano kwa sababu the previous clerk hataki kuachilia ofisi, na hiyo ndio acting clerk hataki kuachilia ofisi, na hiyo ndio inaleta hii mvutano.
Asante. Mimi ni Mheshimiwa Joseph Eseme, mwakilishi wa Ang'urai Kusini.
Na nimesimama na wenzangu hapa juu ya hiyo statutory deductions. Na kweli vile majority amewaeleza, mkiangalia dalili hapa kwa assembly, hakuna maisha kabisa. Wafanyikazi, the morale is low. Unajua huwezi kuwa unafanya kazi, alafu mwajiri anakata pesa zako, unaweka kama hisa nini, na hazipelekwi mahali inatakikana. Hata sisi kama waheshimiwa ambao tuko kwa contract, tuna wasiwasi sana. Baada ya muda wetu hapa kwa bunge, ni nani atatutetea? Ndiposa tunasema tunataka speaker ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Service Board ajitokeze kinagaubaga na tuambie hizi pesa zetu wametoka kuweka wapi. Mwisho ametupatia barua kwamba mkutano yeye ameahirisha hadi tarehe 13. Msimamo wetu kama wanabunge tunasema kama statutory deductions, because ile deni tunadaiwa na hizi institutions is about 103 million that has not been remitted. Na kwa executive ile pesa huwa inakuja kwa assembly, tunashukuru Treasury huwa inatuletea pesa zetu zote. Hata kama kuna ile imebaki masalio huko ni kidogo. Shida iko hapa ndani ya bunge. Na sisi tunataka hizo pesa zilipwe. Kama hazitalipwa, vile mwenzangu amesema, hiyo Jumanne hatufungui bunge, kwa sababu tunataka tuone haki yetu ikitendeka. Asanteni sana.
Hizi deductions
14 months. So for 14 months.